Furaha kubwa kukuletea habari njema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mungu. Yeye ameshuka duniani na kuwa mwanadamu kama mimi na wewe, isipokuwa yeye amebaki kuwa Mungu. Hiyo ndio sifa yake kubwa, ameshuka Masia. Heri, heri, heri ya Christmas. Leo ni Desemba 25, ambapo dunia nzima inamtaja mfalme mmoja, inatawaliwa na mfalme mmoja tu. Huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu ambaye amejifanya kuwa Mungu mtu. Ni kipindi kizuri kabisa cha kwaya maalum ya Christmas, nikiwa kusini mwa Tanzania. Hapa ni mkoa wa Mtwara, tukiimba na waimbaji mashuhuri kabisa wanaojulikana kwa jina la Kwaya ya Kristo Mfalme kutoka parokia ya Mtakatifu Paulo Majengo hapa katika mji huu wa Mtwara. Kumbe basi katika Christmas hii ndio atakao kuletea sifa na utukufu wa Mungu, yeye aliyeshuka duniani. Watazipaisha sifa hizo kama unavyoona walivyopendeza. Wako tayari kabisa kuliimbia jina la Yesu katika siku ya leo, siku ya kuzaliwa kwake, siku ya Krismasi. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Kwenye kamera pale ninaye Samuel Mshana. Kwa pamoja tupo hapa ndani ya kanisa hili kuzipaisha sifa na utukufu wa Mungu. Waimbaji, shangilieni, leo ni siku ya Krismasi. Haya, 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 umesikia nderemo hizo za Christmas. Jamani, tunajidai kwa sababu Mungu anatembea na mimi na wewe kama binadamu tu wa kawaida. Tafakari hilo kwamba Mungu yuko duniani. Haya mambo yanapita ufahamu wangu wa kuelewa, lakini nafahamu yuko Mungu duniani anatembea na sisi. Maneno mengi hapana. Waimbaji ni waachilie na wimbo mzuri kabisa ambao wameuandaa. Hakika leo ni siku ya furaha. Wachungaji ndio uliopashwa habari na malaika ya kwamba amezaliwa Mwokozi duniani. Waimbaji wameimba wimbo mzuri kabisa. Jamani, nimemwona mtoto Yesu. Vipi, amezaliwa katika moyo wako? Katika moyo wangu. Ndio maana kutangazia hizi habari njema ya kwamba amezaliwa Yesu duniani, na huyu ndio mfalme wetu.
Hatuna mfalme mwingine katika dunia hii isipokuwa Yesu aliyekuja duniani hii leo. Leo ni siku ya Krismasi, nikitangaza habari hizi kwa furaha kabisa. Baada ya kuwatazama waimbaji hawa wa kwaya Kristo Mfalme kutoka parokia hii ya Mtakatifu Paulo hapa Majengo mkoani Mtwara, hivi sasa naelekea hadi katika jiji la Mwanza. Jamani, Mwanza vipi Krismasi siku ya leo? Naona watu wanaandalia karamu ya Krismasi, naambia basi mimi nakuandalia karamu ya wimbo. Waimbaji ni hapo hapo jijini Mwanza. Naona Mwanza Town Choir na wimbo mzuri kabisa wanasema katika Uyahudi. Huu ni mmoja wa wimbo wa zamani kabisa, umeanza kuimbwa kuanzia karne kuanzia miaka 1960 mpaka leo Krismasi ya leo mwaka 2011 bado unaimbwa. Niwapishe Mwanza Town Choir katika Uyahudi.
Waliuliza, waliuliza,
Haya, hao ndio Mwanza Town Choir kutoka pale jijini Mwanza. Najua Christmas Mwanza na Tanzania na Kenya pale mpaka Uganda, Afrika nzima, Marekani kule TBC tunafika leo, mnasherehekea Christmas mkilitaja jina la Yesu mzaliwa. Jamani, tuwashangilie Mwanza Town Choir. Haya, vigelegele hivyo umeweza kuisikia ni kutoka ndani ya kanisa la Mtakatifu Paulo, kanisa Katoliki la parokia Majengo hapa mjini Mtwara. Hivi sasa nawakaribisha waimbaji hawa waweze kuimbia wimbo mwingine mzuri kabisa walioandaa wa Christmas.
Walipoiona nyota, walikwenda kwa haraka wakamuone mtoto, wakiwa na ubani manemane pia uvumba, kumtolea Mungu wetu. Haleluya, haleluya, Mwokozi amezaliwa.
Haya, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, tunaendelea na kipindi kizuri kabisa, kwaya maalum ya Christmas, tukiimba na waimbaji wanaojulikana kwa jina la Kwaya Kristo Mfalme, kama unavyoona kutoka katika mkoa mzuri kabisa, mkoa wa Mtwara, ndio wanatumbuiza katika Christmas hii ya mwaka huu. Umesikia nyimbo zao, tunzi zao nzuri nzuri kabisa katika siku hii ya leo, siku ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pengine utakuwa unaguswa na kipindi hiki cha Christmas, cha Noeli, na unataka kunitumia ujumbe. Haya, hivi sasa basi niwakaribishe tena waimbaji hawa wapromoshe muziki mzuri kabisa wa Christmas. Leo amezaliwa, dunia nzima inasema Noeli, Christmas. Najua mnaandalia karamu ya Christmas hapo nyumbani, na mimi naandalia nyimbo za ndio karamu ya nyimbo, waimbaji ni kwaya Kristo Mfalme.
Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu, wanafanya shauri pamoja juu ya Masihi wake. Bwana aliniambia ndiwe mwanangu mimi leo. Mimi leo nimekuzaa leo, nimekuzaa leo. Bwana aliniambia ndiwe mwanangu mimi leo. Mimi leo nimekuzaa leo, nimekuzaa leo. Yeye aketie mbinguni anacheka, anacheka.
Hakika hakika ni siku ya furaha. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, Mwokozi wa dunia amezaliwa. Nipo katika mkoa wa Mtwara. Waimbaji wazuri kama hawa wanapatikana kusini mwa Tanzania, mikoa iliyosahaulika. Shetani alionea wakasema mikoa ya pembezoni, lakini hapa si mkoa wa pembezoni. Kuna utajiri mkubwa wa uimbaji, utajiri mkubwa wa malikale, utajiri mkubwa wa ukulima. Vitu ni vingi ajabu. Na Yesu amezaliwa Mtwara jamani. Shangilieni jamani. Haya. Haya basi. TBC1 dunia nzima tunaimba na Kenya pale Nairobi, Kisumu wanaiangalia TBC popote pale jamani, sema si wapi, mpaka miisho ya dunia tunapatikana. Hivi sasa basi nakaribisha uimbaji Arusha hapo. Vipi Christmas hii hapo jamani? Naona mnakula mapochopocho, mnaandalia karamu ya Krismasi, wengine mna mega keki. Naona waimbaji, mimi ni kuandalia karamu ya wimbo. Waimbaji ni Tumaini Kwaya, wanakuja na wimbo wanasema Njooni kwa furaha, utaona wanacheza hivi, wananesanesa hivi kwa furaha kabisa. Leo ni sikukuu jamani ya Krismasi. Tumaini Kwaya, tuwakaribishe, washangilie Tumaini Kwaya. Haya, niwachie Tumaini Kwaya. Hey.
Njooni na furaha enyi wa imani, kwa maana Kristo Bwana kazaliwa. Njooni tumwabudu mjumbe wa mbinguni, kwani kaja kwetu atuokoe, kutupatanisha sote na Mungu. Njooni na furaha enyi wa imani, kwa maana Kristo Bwana kazaliwa. Njooni tumwabudu mjumbe wa mbinguni, kwani kaja kwetu atuokoe, kutupatanisha sote na Mungu. Acha utukufu juu mbinguni na enzi yake, kavaa ubinadamu kwa ajili yetu sisi tupone. Acha utukufu juu mbinguni na enzi yake, kavaa ubinadamu kwa ajili yetu sisi tupone. Waimba malaika juu mbinguni, waimba,
Wanashangilia na kusifu
waimba malaika juu mbinguni, waimba,
nasi na tuimbe kwa furaha.
waimba malaika juu mbinguni, waimba,
Wanashangilia na kusifu
waimba malaika juu mbinguni, waimba,
nasi na tuimbe kwa furaha.
waimba malaika juu mbinguni, waimba. Mamajusi waja toka mashariki, nyota ya waongoza.
Katika mji wa Arusha, kwaya pekee inaimba vizuri kabisa na Zaburi 47, na mwimbeni kwa akili. Tumaini Kwaya, hongereni sana kwa wimbo mzuri kabisa siku ya leo, siku ya Krismasi. Leo tutaimba hadi si wapi, lakini kwanza Mtwara. Mtwara kuna vitu vizuri kabisa niweza kuandalia siku ya leo, siku ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mshangilie Mwokozi. Haya, moja kwa moja nikikuletea waimbaji wa kwaya Kristo Mfalme kutoka parokia Katoliki ya Majengo hapa mkoani Mtwara.
Bwana Yesu kazaliwa, tuimbe haleluya. Twende wote tumwimbie kwa shangwe haleluya. Bwana Yesu kazaliwa, tuimbe haleluya. Twende wote tumwimbie kwa shangwe haleluya. Amezaliwa Bethlehemu. Twende wote tumwimbie kwa shangwe haleluya. Amezaliwa Bethlehemu. Twende wote tumwimbie kwa shangwe haleluya. Malaika huko mbinguni wanamwimbia mtoto Yesu. Bwana Yesu kazaliwa, tuimbe haleluya. Twende wote tumwimbie kwa shangwe haleluya. Bwana Yesu kazaliwa, tuimbe haleluya. Twende wote tumwimbie kwa shangwe haleluya. Amezaliwa Bethlehemu. Twende wote tumwimbie kwa shangwe haleluya.
Hakika leo ni siku ya Krismasi, mtoto Yesu amezaliwa. Jamani, si mnamuona huyu hapa? Ni siku ya furaha kabisa, amezaliwa duniani. Kila mtu ambebeleze mtoto Yesu kwenye moyo wake. Jamani, wa kwangu si huyu hapa, nimempata. Muoneni huyu hapa. Mtoto Yesu amezaliwa katika mkoa wa Mtwara, moja mikoa ambayo iko inaitwa pembezoni, lakini sasa Mungu ameifanya kuwa kichwa na sio mkia tena. Shangilieni! Hakika ni siku ya furaha, ni siku ya kupendeza kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa. Tunaye mfalme mmoja tu anayetawala dunia yote, ni Yesu Kristo pekee. Wafalme wengine ni chini zaidi, Yesu ni juu kabisa, kwa sababu yeye ndio anatawala mataifa yote, Na vyote vijazavyo na vinavyoelea kama mimi. Mtoto Yesu vipi? Hivi sasa basi naelekea hadi katika mji wa Nzega, mkoa ni Tabora. Watu wa Tabora mnaniangalia kwa chati kabisa. Nipo Kigoma. Jamani, sio Kigoma, niko Mtwara. Nakula samaki wazuri wazuri siku ya leo ya Krismasi. Waimbaji ambao nawakaribisha kutoka katika mji wa Tabora, Nzega pale, wanajiita Nzega Gospel Choir. Gitaa zenu jamani, vipi Krismasi hii? Wanakuambia mtazamaji wangu, Nzega Gospel Choir wanasema usiogope, maana wachungaji walipoletewa habari na malaika waambia msiogope, kwa maana ninawaletea habari njema ya kuzaliwa Yesu Kristo duniani. Nzega Gospel Choir.
Usiogope kwa kuwa mimi nawaletea habari ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Msiogope kwa kuwa mimi nawaletea habari ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa ajili yetu ni Mwokozi, ndiye Kristo Bwana, oh Bwana. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa ajili yetu ni Mwokozi, ndiye Kristo Bwana, oh Bwana.
Malaika walileta habari kwa wachungaji wa makondeni, walikwenda mpaka Bethlehemu, wakamkuta mtoto. Malaika walileta habari kwa wachungaji wa makondeni, walikwenda mpaka Bethlehemu, wakamkuta mtoto amelala horini.
Porini mwa ng'ombe amevikwa nguo za kitoto, wakamsifu Mungu kwa furaha, walioambiwa yametimia. Amelala horini, porini mwa ng'ombe amevikwa nguo za kitoto, wakamsifu Mungu kwa furaha, walioambiwa yametimia. Yesu Mkombozi. Yesu Mkombozi.
Amezaliwa ajili yetu tukombolewe.
Yesu Mkombozi.
Tufungue mioyo yetu, azaliwe ndani yetu.
Yesu Mkombozi.
Tutoe hao wageni, Yesu apate nafasi.
Yesu Mkombozi.
Usiwe kama Herode, Herode ni muuaji.
Heri ya sikukuu ya Noeli.
Heri na wewe pia. Asante sana, karibu sana.
Bwana Yesu amezaliwa moyoni wako?
Tena sana sana kwa furaha kubwa, kwa sababu nimekombolewa na Yesu Kristo mwenyewe.
Hongera sana.
Asante sana, karibu sana.
Hebu jitambulishe kwa watazamaji, jina lako ni nani na pengine katika mkoa huu wa Mtwara unajishughulisha na nini? Maiki yangu nashika mwenyewe.
Mimi kwa kweli naitwa Kagecha Mwanajishiga. Ni mwalimu wa Chuo Kikuu Sauti hapa Mtwara. Kwa hiyo ni kwa kweli tena kwa furaha zaidi, kwa sababu yeye pia alikuwa ni mwalimu, kwa hiyo ni mwalimu.
Haya, walimu wanamsifu Mungu. Safi sana. Sawa kabisa. Haya, katika mkoa wa Mtwara siku ya leo ni ya Christmas.
Ndio.
Na kwa wenyeji wa hapa Christmas kama ya leo, huu mnaandaa vitu gani hasa?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, vitu vingi vipo vinaandaliwa kwa ajili ya Noel. Kwanza watu wanasherehekea kwa sababu Bwana amezaliwa mkombozi wetu. Hicho ndo cha kwanza kabisa. Kwa hiyo unakuta kila familia inakuwa na furaha, inaandaa chakula cha pamoja, watoto wanakula, wanapata na zawadi kwa sababu wamezaliwa. Watoto wamezaliwa pamoja na Kristo. Wakristo wamezaliwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo ni furaha, ni sherehe kwenda mbele.
Haya kabisa. Na katika kwaya yako, hebu tusimulie kwaya yako hii ya Kristo Mfalme ilianzishwa lini hasa?
Kwa kweli ni ya siku nyingi kidogo. Ninaweza nikasema ina miaka mingi kidogo, na ilipoanzishwa ilikuwa inaimba kama kwaya fulani nyingine, ikaja ikavunjwa, lakini sasa inaitwa Kristo Mfalme. Kwa kweli ni kwaya ambayo kwa kweli inaimba vizuri kama wewe mtangazaji ulivyoona.
Katika sikukuu ya Christmas, hebu wewe ukiwa ni mkazi wa mji wa Mtwara, mji wa Mtwara umeonekana kama ni mikoa ya pembezoni, lakini unaonekana, mimi kufika kwangu nimeona kama ni kichwa, sio mkia tena. Pengine toa sifa za mkoa wa Mtwara katika siku ya Christmas unapotazama watu wengi kabisa katika maua.
Kwa kweli mkoa wa Mtwara ni mzuri sana, tofauti na zamani na tofauti na watu wanavyofikiria kwamba mkoa wa Mtwara uko nyuma. Kwa kweli uko mbele kwa sababu ya vitu vingi sana. Kwanza ni mkoa ambao una watalii wengi. Pili ni mkoa ambao kwa kweli sasa hivi una Wakristo wengi. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa ilikuwa tofauti na sasa hivi. Wakristo wameongezeka mno, ndio maana nakwambia leo Yesu amezaliwa.
Nafikiri tupate wimbo tena, alafu baadaye nitakuja kwako kukuuliza swali jingine. Mtazamaji, kumbuka tu huyo ni mwalimu wa kwaya hii ambaye ameweza kuzungumza machache. Yeye vile vile ni mwalimu wa chuo kikuu cha Sauti hapa Mtwara, moja ya maendeleo makubwa kabisa yanayopatikana katika mkoa huu wa Mtwara. Wewe ambao unanitazama, njoo Mtwara uone jinsi gani Christmas watu wanasherehekea na mambo ni mazuri kabisa hapa. Tunafurahia, tunakula vinono. Yesu amezaliwa kadhalika. Hivi sasa tunaenda kwa waimbaji kama unavyoona na mishumaa yao kuashiria kwamba shughuli ya leo ni kuimba tu. Maana malaika wameimba wakisema Gloria in excelsis Deo, na sisi kazi hii hapa duniani leo ni uimbaji. Waimbaji shangiliani! Haya, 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 haya. Hizo nderemo umesikia baada ya kuwatazama Nzega Gospel Choir na ule wimbo Msiogope. Najua sasa hamuogopi. Na wakaribisha waimbaji hawa waweze kukuimbia wimbo mwingine mzuri walioandaa siku ya Christmas, siku ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tunaendelea na kipindi kizuri kabisa cha kwaya maalum ya Christmas kupitia TBC1. Naona kwamba unafurahia sikukuu ya Noeli pamoja nasi. Nakumbuka nipo katika mji wa Mtwara, kusini kabisa, karibu na Msumbiji huku, Tanzania hapa jamani, Kenya pale Uganda, Afrika yote mnaitazama TBC1. Nakwambia leo ni Krismasi, Mwokozi wa dunia ameweza kuzaliwa hii leo kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa wale ambao mnataka kunitumia ujumbe mfupi, niandikie ujumbe mfupi kwa namba ifuatayo 0756 387 397. Narudia. Kwa yeyote ambaye anataka kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi kuhusiana na kwaya hizi ama kwaya hii inayoimba hapa na waimbaji wengine wanaoona, chochote kile kuhusiana na salamu za Christmas, nitumie ujumbe mfupi kwa namba ifuatayo 0756 387 397. Nitafurahi kuupokea. Haya. Mtazamaji, ni siku ya furaha kabisa. Na kabla sijawakaribisha waimbaji hawa, nielekee hadi katika jiji la Mwanza, Rock City. Vipi Krismasi Mwadira? Natumaini Krismasi hapo mnakula vizuri kabisa. Naona waimbaji wanaojulikana kwa jina la Muungano Christian Choir, mnanitazama kwa chati kabisa, wanakuja na wimbo mzuri kabisa, wanasema Christmas si kula na kunywa tu, si mavazi peke yake, ni roho. Angalia roho yako zaidi kuliko chakula na mavazi. Je, Bwana Yesu umempa nafasi azaliwe moyoni mwako au umekaribisha wageni? Waimbaji wako hapa wakuimbie Muungano Christian Choir SDA kutoka kijiji cha Mwamanyili pale Magu. Karibuni.
Kuzaliwa kwa Yesu, mbinguni waliimba, malaika mbinguni walishangilia, amani duniani kwa wanadamu wote aliowaridhia waupate uzima. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni, ili nipate njia ya kupata wokovu. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni, ili nipate njia ya kupata wokovu. Leo nina huzuni nikiwaonya watu kuzaliwa kwa Yesu si kwa kulewa pombe, si kwa kushona nguo, si kwa kula na kunywa, bali kuzaliwa ni kupata uzima. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi.
Heri ya sikukuu ya Noeli.
Na kwako pia. Mimi kwa jina naitwa Piusi Steven Alphonse Chamlonde, ni mzaliwa wa Sumbawanga, kijiji cha Milanzi, na nimeimbia kwaya kanisa ya Mtakatifu Teresia kule Arusha, kwaya Mtakatifu Cecilia mwaka 1972.
Wewe tokea umeanza kuimba Christmas nyingi umeziona. Christmas ya ulizoshiriki katika mkoa huu wa Mtwara, ni kitu gani unaweza kumshuhudia Yesu Kristo katika sikukuu ya Christmas ya mwaka huu 2011 ukiwa Mtwara?
Kwa kweli utume wa mwaka huu ni wa hali ya juu, Kwa sababu nimeona watu wengi wamefurahi, na hasa huu utume mliotuletea wa sasa hivi wa kuja kututangaza, kwa sababu huku kusini kidogo watu walikuwa nadhani mambo ya imani hayapo, na kwa ujumbe huu utume mliokuja nao sasa hivi, nadhani watu watatambua sasa kwamba kumbe kweli kusini kumeamka, kwa sababu watu kama umri wa kwangu kuja kuimba inaonekana kama kitu kigeni. Kwa hiyo watu wengi wamevutiwa na wakawa wanaimba, na hasa wakiwa wanajua idara yangu mimi ni mtumishi wa polisi ambaye amestaafu na bado naimba kwa umri huu. Kwa kweli vijana wengi wamevutiwa, na ndio maana unaona kundi kubwa limekuja kuimba hapa. Kuimba ni kusali mara mbili. Na nilikuwa nashuhudia Mwalimu Nyerere anaweza kaamka asubuhi saa 12 akaenda kanisani. Sasa mimi ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya zaidi ya yeye? Ni afadhali mimi nikaimba ili kusudi mimi nikasali mara mbili, angalau nijaribu kufanana naye kidogo. Na watu wengi, na mimi baada ya kusali hivyo, watu wakiona mtu mkubwa, kwanza nimekuwa kamanda wa polisi katika wilaya mbalimbali, wanaona naimba, wanavutiwa, wanaona huenda hii kitu ni kitu muhimu.
Mwisho
Na wengi wanakuja wananiambia kwamba kwa kweli kwa kuimba kwako tumevutiwa na sisi, na sasa sisi tumeitika.
Mimi nikutakie Christmas njema na uione Christmas nyingine, mwaka mzima unakula tu Christmas.
Na kwako pia.
Asante sana.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante sana.
Mtazamaji, mtoto Yesu alizaliwa katika hori la kulishia ng'ombe. Katika hori hilo walikuja mamajusi wakiwa na zawadi zao kama unavyoziona zawadi hizo, wakamtolea mtoto Yesu na wakamwabudu, wakamtolea manemane na uvumba. Kumbuka leo ni Krismasi ambapo dunia nzima inatafakari tukio kubwa la kuzaliwa kwa mfalme, mfalme wangu, mfalme wako. Leo nipo katika mkoa wa Mtwara tukiimba na waimbaji wazuri kabisa kama unavyoona wamependeza, wakiwa wameshikilia mishumaa yao, ishara ya amani. Yaani mishumaa ni amani.
Angels from the realms of glory, wing your flight o'er all the earth. Ye who sang creation's story, now proclaim Messiah's birth. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Sages, leave your contemplations, brighter visions beam afar. Seek the great desire of nations, ye have seen his natal star. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis
Imba. Nota ziko hapa. Wimbo mzuri kabisa, moja ya kundi kubwa la waimbaji duniani lenye kuimba kwa sauti za kupendeza kabisa. Hivi sasa nakaribisha waimbaji hao tena waje na wimbo wao mzuri, wanasema lala kitoto cha mbingu lolo sinzi. Wewe analala.
Lala kitoto cha mbingu, lala sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala kitoto cha mbingu, lala sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala, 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 lala kitoto, lala sinzia, lala mwana wa Mungu. Lala, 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 lala kitoto, lala sinzia, mwana wa Mungu. Lala kitoto, lala sinzia mtoto, malaika wa Mungu watakutunzia. Lala mwana wa Mungu, ndugu yetu sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala kitoto cha mbingu, lala sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala kitoto cha mbingu, lala sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala, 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 lala kitoto, lala sinzia, lala mwana wa Mungu. Lala, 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 lala kitoto, lala sinzia, mwana wa Mungu.
Haya, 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 haya. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, leo ni sikukuu ya Noeli. Mwokozi ameshuka, yuko duniani, anatembea kama mimi hivi. Ni siku ya furaha, ni siku ya kuzaliwa kwake. Mwana wa Mungu yuko na mimi, yuko na wewe. Una shida gani umwelezee? Una tatizo gani umwambie Yesu? Kwa sababu yeye amekuja kwa ajili ya mizigo yote, mizigo ambayo tumeibeba sisi, yeye atatuponya na yote matatizo tulionayo. Kumbuka tu nimekuletea kipindi cha kwaya maalum ya Christmas, na mwaka huu basi nimeweza kutembelea jimbo Katoliki la Mtwara na tukaimba na waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu ya Kristo Mfalme kutoka parokia ya Mtakatifu Paulo Majengo hapa Mtwara. Shangilieni jamani. Haya basi, nderemo hizo unasikia zikipaa juu mbinguni, ni siku ya furaha. Na vile vile nimeweza kuletea kwaya mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tumeimba kutoka Mwanza, Arusha, Tabora mpaka Marekani imekufikisha. Basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki, naitwa Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha wangu hapa Samuel Mshana. Kwa pamoja tunakutakia Christmas yenye baraka tele, na usikose kuungana nasi tena katika vipindi mbalimbali vya Christmas.